mufti diyari Sham bal alim diyari al-Islam Abu Abd الرحمن Al-Albani rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Tulishilia kusoma mlango wa tatu, ma ala alhadirina ba'da mautihi, na tulisoma mpaka tukafikia hadithi ya tatu. Anasema tanbihan, tanbihi mbili. أفاد هذا الحديث أن قضاء أبي قتادة للدين كان بعد صلاة النبي صلى الله عليه وسلم على الميت. Imefidisha hii hadithi ya kwamba kulipa kwa Abu Qatada kulilipa deni la yule marehemu kana baada salati nabii sallallahu alaihi wasallam ala almayit, hilo lilikuwa ni baada ya mtume kumswalia yule mayit alayhi salatu wassalam. Wa hadha mushkil, na hili linatatiza. Faqad sahha an Abi Qatada nafsihi, kwani imesihi kutoka kwa Abu Qatada mwenyewe annahu qadahu qabla as-salah, ya kwamba yeye alililipa lile deni kabla ya sala, kama sayati dhikruhu, kama ambavyo utajo wake wa hili litakuja fil mas'ala, katika mas'ala ya 50 ukurasa wa 85 jildi wa pili. Fa in lam tuhmal alqissatu, kama qissa hakitobebwa ala taaddudi, katika taaddud kwamba visa vilitokea viwili, haikuwa ni habari moja, habari ilikuwa hiyo, siku nyingine alimlipia maiti baada ya sala, siku nyingine alimlipia kabla ya sala. Tusipokibeba kisa kwamba kipo katika taaddud, ili matukio yalikaririka. Fariwayatu Abi Qatada asahhu min hadithi Jabir, basi riwaya ya Abu Qatada al-Ansari ni sahihi zaidi kuliko hadithi ya Jabir, lianna fihi, kwa sababu ndani yake kuna Abdullah ibn Muhammad ibn Aqil wa fihi kalam. Huyu amesemwa na wanawazuoni wa hadithi, amesemwa na wanawazuoni wa hadithi. Wa huwa hasanul hadith, na yeye daraja lake ni hasanul hadith fima lam yukhalaf fihi, atakuwa ni hasanul hadith pale ambapo hatopatikana wa kumkhalif. Wa amma ma'a al-mukhalafa, ama ukipatikana mukhalafa kwamba yuko aliyemkhalif, basi huyo anakuwa laisa bihujja, anakuwa sio hoja. Wallahu a'lam. Tambihi ya kwanza hiyo. Ya pili, afadat hadhihi alahadith, zimefidisha hadithi hizi anna almayita yantafi'u biqada'i ad-dayn anhu, kwamba mayit ananufaika kwa kulipiwa deni, ananufaika na hali hiyo. Walau kana min ghairi waladi, hata kama atakemlipia deni si mtoto wake. Sisi tumeona kwamba sadaka haitomfikia isipokuwa ikitoka kwa mtoto wake tu aliyemzaa. Kwa hiyo mtoto atamzawadia baba yake, atamzawadia mama yake, pamoja kwamba kuna khilafu mbele ya ahlul ilm, wako waliosema hata wengine watawazawadia, sio peke yake watoto. Lakini kauli rajih kwetu sisi kwa mujibu wa haya tuliyosoma kwa al-Imam al-Albani rahimahullah, kwamba mtu mwingine hatomnufaisha mwingine kwa sadaka. Ama kwa deni ananufaika maiti kwa deni, hata kama atalipiwa na asiye kwa mtoto wake. Wa anna alqadaa yarfa'u al'adhaba anhu, na kwamba kulipiwa kule deni lake kunamuondoshea adhabu. Fahiya min jumlati almukhassisat liumumi qawlihi tabaraka wa ta'ala wa an laysa lilinsani illa ma sa'a. Fahiya, hivyo hili jambo min jumlati almukhassisat, itakuwa ni miongoni mwa vile ambavyo vinakhasisisha umumi uliokuja katika kauli yake Allah aliposema wa alaysa lilinsani illa ma sa'a, na kwamba hatopata mtu ila lile ambalo amelichuma yeye mwenyewe. Kwa hiyo tutasema isipokuwa deni, hata akilipiwa na mtu mwingine itafaa. Hii ndio mukhassis ya umumi wa hii aya. Umeelewana? Tayib. Waliqaulihi, na kwa ushahidi wa kauli yake Rasuli alayhi salatu wassalam, Idha mata al-insan, pindi atakapokufa mwana wa Adam, inqata'a amaluhu, kukatika amali zake zote, illa min thalathin, isipokuwa mambo matatu. Kwa tutasema katika hayo matatu isipokuwa deni, isipokuwa deni. Tumeelewana hapo? Tayib. Rawahu Muslim wal Bukhari, ameipokea Muslim wal Bukhari fi al-Adab al-Mufrad wa Ahmad, walakin al-qadaa anhu shay wat-tasadduq anhu shay'un akhar. Sheikh anaendelea kutoa uzindushi, lakini kumlipia deni ni jambo na kumtolea sadaka ni jambo jingine, vitu viwili tofauti. Fa innahu akhassu min at-tasadduq, kumlipia deni hili ni mahsusi zaidi kuliko kumtolea sadaka. وقد نقل بعضهم الإجماع على وصول الصدقة إلى الميت مطلقا، na wamenukuu baadhi yao, baadhi ya wanawazuoni wamenukuu ijma' ala wusuli sadaqati ila almayit mutlaqa, juu ya kwamba sadaka inamfikia maiti moja kwa moja, awe ametolewa sadaka hiyo na mwanawe au ametolewa na mtu baki. Fa in sahha dhalik, kama litasihi hilo, chini akasema wala yasiha, na wala halijasihi, kama sayati tahqiquhu, kama ambavyo tahqiqi yake itakuja huko mbele. Fa in sahha dhalik, kama litakuwa hilo limesihi fihi, wa illa fal ahadithu allati waradat fi at-tasadduq anhu, wa illa zile hadithi zilizokuja zikiashiria juu ya suala la kutolewa sadaka yeye, innama mauriduha fi sadaqati alwalad anil walidaini, mahala pake ni sadaka itakayotolewa na mtoto kuwatolea wazazi wake wawili. Wa huwa, na huyo mtoto atakayewatolea wazazi wake wawili, min kasbihima, yeye mwenyewe huyu mtoto ni chumo la wazazi wake wawili, ni chumo la wazazi wake wawili, ni ndoa waliofunga ya halali, ni jimaa walioifanya ya halali wawili. Kwa hiyo mtoto wao ni chumo lao. Binasi alhadith, kwa ushahidi wa hadith, fala yajuzu qiyasu algharibi alayhima, hivyo jambo gharibu haitofaa kuliwekea qiyas na suala hili, au fala yajuzu, haitojuzu qiyasu algharib, kumletea kiasi mtu kando, mtu baki, alaihima, juu yao, kwamba kama ambavyo mtoto atafaa kumtolea baba yake, basi ifai pia kutolewa na mtu mwingine. Li'annahu qiyasun ma'a al-fariq, kwa sababu ni kiasi ambacho kinakwenda kinyume, kama huwa dhahirun, kama ambavyo hilo liko wazi. Wala qiyasu as-sadaqati ala al-qada, wala kadhalika hakuna kiasi cha kutoa sadaka juu ya kulipa deni, kana kwamba mtu anasema ikiwa imewezekana kulipiwa deni basi pia iwezekane kutolewa sadaka, pia hakuna kiasi hapo. Li'annaha a'ammu minhu kama dhakarna, kwa sababu suala la kulipiwa deni a'ammu minhu kama dhakarna, ni pana zaidi kuliko kumtolea sadaka, ni pana zaidi. Atatolewa, atalipiwa deni na mwanawe, atalipiwa deni na mkwewe, atalipiwa deni na rafiki zake, limeenea zaidi kuliko kutoa sadaka. Kutoa sadaka ni mahsusi kwa mtoto mwenyewe kumtolea baba yake au mama yake, kama dhakarna, kama tulivyotaja. وسيأتي لهذه المسألة زيادة بيان في المسألة 117. Ataletea ziada ya ubainifu katika masala nambari 117 ambayo yako mbeleni. Tayeb, tumemaliza. الحديث الرابع، حديث ya nne, عن جابر أيضا، imepokelewa kadhalika kutoka kwa Jabir bin Abdullah ibn Haram al-Ansari radhiyallahu anhuma, anna abahu, kwamba baba yake Jabir mzee Abdullah ibn Amr ibn Haram al-Ansari, ustushhida yawma Uhud, aliuawa shahidi siku ya vita vya Uhud. Wataraka sita banatin, na aliwacha watoto sita, na katika riwaya tisa banat, watoto tisa katika riwaya. Wataraka alayhi dainan, na aliacha deni, aliacha deni kumwachia Jabir.
Alimwachia Jabir deni 30 wasqa, wasqi 30, wasqi 30, wasqi moja ni pishi 60, pishi 60 ni wasqi moja. Kwa hiyo wasqi 30 utapiga hesabu hapo. Wasqi 30 ni deni aliloliwacha baba yake Jabir kumwachia Jabir. Wasqi moja ni sawa sawa na 60 saa, pishi 60. Pishi moja ni sawa sawa na kilo ngapi? Huwa tunaambiwa mwezi wa Ramadhani, saa min tamrin au saa min sha'irin au saa min aqitin. Pishi moja sawa sawa na kilo ngapi? Sheikh Mnape mara nyingi huwa analizungumza mwezi wa Ramadhani karibia na Idi. Sa'an, pishi sawa sawa na kilo ngapi? Abu Imran, 2.5 na ziada kidogo, tuseme 2.5. Kwa hiyo 2.5 ni pishi moja. 2.5, kilo 2.5 ni pishi moja. Wasti moja ni pishi 60. Kwa hiyo utapiga 2.5 mara 60. Ukishapiga mara 60 alafu piga mara ngapi? 30. Ndio utapata wasti deni aliloachiwa Jabir na babake. Tumeelewana? Tayeb. Anasema radhiyallahu anhu, fashtadda alghurama'u fi huquqihim, wakawa wakali. Fashtadda alghurama, wakawa wakali wadeni, fi huquqihim, katika haki zao. Wale wanaomdai baba yake ghurama, wakawa wakali, tupeni haki zetu Jabir, baba yako twamdai. Falamma hadarahu judadun nakhli, alipojiliwa Jabir na wakati wa kuvuna tende. Judadu an-nakhli ni ule muda wa qat'u tamri wathamar, ni muda uliofikia wa kuchuma matunda. Matunda yamefikia wakati yatakayachumwe sasa. Huu ndio wakati wa judadu nakhli, kuvuna tende. Judad, wakati wa mavuno. Ulipofikia wakati huo, ataitu Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, nikamjia Mtume sallallahu alayhi wasallama, faqult, nikasema ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, qad alimta anna walidi istushhida yawma Uhud, kwa hakika umeshajua, unafahamu ya kwamba mzazi wangu wa kiume ameuawa shahid siku ile ya Uhudi. Wataraka alayhi dainan kathira, na ameacha madeni mengi. Wa inni uhibbu an yaraka alghurama, na mimi napenda wale wanaotudai alghurama wakuone wewe, yani kama malipo basi yatoke kwako, nataka wakuone wewe ya Rasulullah. Ulipokuwa wakati wa kuvuna umefika, lakini Jabir wana mitende yao, Jabir wana mitende yao. Qala, akasema Mtume alayhi salatu wassalam, idhhab fabaidir kulla tamrin ala hida, nenda fabaidir kulla tamrin ala hida, ukaziweke kila aina za tende na kabila lake peke yake. Weka kila aina miongoni mwa aina mbalimbali za tende. Tende zina makabila, tende zina makabila. Kwa hiyo weka kila kabila la tende sehemu yake maalum, usichanganye maana yake. Na kwenye riwaya, idhhab fabaidir kulla tamrin nahiya, Kulla tamrin nahiya badala ya ala hida, kulla tamrin nahiya, weka kila tende upande wake, usichanganye, ba'dhuha ala ba'd. Akaenda akafanya hivyo Jabir radhiyallahu anhu. Fafa'altu, nikafanya hivyo. Thumma da'awtu, kisha nikamwita. Faghada alaina hina asbaha, akaturaukia Mtume alayhi salatu wassalam, akaturaukia kwetu. Akaturaukia. Wengine wanasema kudamka, wengine wanasema kurauka, sisi tunasema kurauka. Wanapokhtalifiana watu kwenye Kiswahili, basi hurejeshwa kwa ahlu sha'n, hurejeshwa kwa ahlu sha'n. Mfano watu wa Songwe wakakhtalifiana Kiswahili na watu wa Zanzibar, tunarejesha wapi? Kwamba kauli ni ya kina nani? Ahlu Zanzibar. Alibra li ahli sha'n. Naam. Kwa hiyo akaturaukia hina asbaha, pale alipopambaukiwa na asubuhi mapema kabisa. Falamma nadharu ilayhi, walipomuona wakamtazama Rasuli alayhi salatu wassalam, ughru bi tilka saa, muda ule ughru bi, wakaniambia kwa sauti za juu, wakaniambia kwa sauti, wakaniita kwa sauti ya juu, huku wakisisitiza. Ndio maana yake lajju wa alahu, ndio maana ughru, lajju wa alahu, wakapiga makelele na sauti na wakakokoteza na kusisitiza, e bwana Jabir, Jabir deni letu, Jabir deni letu. Falamma raa ma yasnaun, Mtume alayhi salatu wassalam alipoona yale wanayoyafanya wale masahaba kumwambia Jabir, hupa waliokuwa nayo, atafa haula a'dhumiha baidaran thalatha, akazunguka bwana Mtume alayhi salatu wassalam katika rundo kuliko marundo yote ya zile aina za tende. Hapa pana rundo la tende, pale pana rundo la tende, pale pana rundo la tende. Lile rundo kubwa Mtume akalizungukia mara tatu. Tupo hapo. Wadaa fi thamariha bilbaraka, na lile rundo kubwa akaliombea baraka, Allah alizidishie. Thumma jalasa alayhi, kisha akakaa kwenye rundo lile kubwa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atakaanze ugavi kuwalipa wale wanaomdai baba yake Jabir kwa niaba ya Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu. Thumma qala, kisha akasema Rasul alayhi salatu wassalam kumwambia Jabir, ud'u ashabak, niitie hao jamaa zako, niitie wanaokudai alghurama. Fama zala yakilu lahum, hakuacha kuwa Mtume alayhi salatu wassalam anawapimia kila mmoja kwa mujibu wa vile anavyodai. Wewe ngapi? Mimi nadai wasti mbili, anapimiwa wasti mbili. Wewe mimi ni pishi tu moja, mimi pishi yake moja anaondoka. Fama zala yakilu lahum, hakuacha kuwa Rasul alayhi salatu wassalam anawapimia kuwalipa, hatta adda Allahu amanata walidi, mpaka pale Allah tabaraka wa taala akalipa amana aliyokuwa akidaiwa mzazi wangu. Kwa maana ya amana hapa anasema wasiyatuhu iyahu, Allah akalipa na akatekeleza amana ya mzazi wangu kwa kunihusia nilipe madeni yake. Wa ana wallahi radin, na mimi wallahi niko radhi kabisa, an yuaddi Allahu amanata walidi, Allah kulipa amana alioniachia mzazi wangu. Niko radhi nilipe amana niliyoachiwa na mzazi wangu. Wala arji'u ila akhawati bitamra, niko radhi nisirudi kwa dada zangu hata kwa tende moja. Niko radhi, nilikuwa niko radhi kwamba bora liondoke deni la marehemu baba Dada zangu hawakupata chochote kwenye mavuno ya mwaka huu, he wallah. Tumeelewana? Ndio makusudio yake. Fasallamtu wallahi albayadira kullaha, nikatoa wallahi aina zote zile. Hatta inni anzuru ila albaydar alladhi alayhi rasulullah, mpaka mimi nikawa naangalia ile baidar au ile aina ya tende aliyokuwa nayo bwana mtume sallallahu alaihi wasallam pale alipokuwepo, kaannahu lam yanqus tamratan wahidatan, kana kwamba haijapungua hata tende moja. Fawafaitu ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam almaghriba, kisha nikaenda pamoja na rasuli alayhi salatu wasalam nikaswali salatu almaghrib. Fadhakartu dhalika lahu, nikamsimulia hili, nikamsimulia bwana mtume sallallahu alayhi wasallam hali nilikuwa nayo na vile nilivyokuwa nikitamani kwamba niko radhi mimi hata nisirudi na tende moja nyumbani, lakini na ile sehemu uliokuwa umekaa kwenye zile aina za tende ulizokuwa ukiwagawia kana kwamba hakujapungua chochote ya Rasulullah. Fadhahika, mtume akacheka alayhi salatu wassalam. Faqala, kisha akasema kumwambia Jabir, i'ti Aba Bakrin wa Umara, mwendee Abu Bakar na Umar, fa akhbirhuma, ukawapashe habari ya yale yaliyotokea, kawaambie kina Abu Bakar na Umar. Faqala, walipoambiwa Abu Bakar na Umar yale maneno ya Jabir radhiyallahu anhuma, wakasema laqad alimna, kwa hakika sisi tulijua, idh sanaa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, pale alipofanya mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, ma sana, yale aliyofanya, an sayakuna dhalik, kwamba yatatokea hayo. Azunguka we akaomba baraka. Sisi tuliona kwamba kutakuja muujiza. Kwa hiyo huu ni katika muujiza wake adh-dhahira uliokuwa wazi bwana mtume alayhi salatu wassalam. Na miujiza yake ni mingi alayhi salatu wassalam, ukisoma katika hadithi, sio peke yake Qur'an. Qur'ani ni muujiza, lakini Qur'ani ni muujiza al-kubra, ndio mkubwa sana, na ana miujiza mingine kama hii na mengineyo. Akhrajahu al-Bukhari والسياق مع زيادات له، ورواه بنحوه أبو داود والنسائي والدارمي وابن ماجه والبيهقي وأحمد مطولا ومختصرا. Wameipokea hii hadith, wako waliopokea mutawala ikiwa ni ndefu, na wako waliopokea kwa mukhtasar. Wafihi inda Ahmad ziyadatun kathira, na kwa Ahmad bin Hanbal ziko ziada nyingi. Lam uridha, sikuzileta, khashyata al-itala, kwa kuchelea kurefusha. Al-khamis, hadithi ya tano, anhu, kutoka kwake Jabir aidha, qala, amesema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, yaqumu fayakhutub, anasimama anatoa khutba, fayahmadu Allah, anamhimidi Allah, wa yuthni alayhi, na anamsifia, bima huwa ahlul lah, kwa yale ambayo yanaendana naye subhana. Wayaqul, na alikuwa akisema, man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah, inna khayra alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra alumuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Wa kana idha dhakara as-sa'a, na alikuwa anapotaja kiyama, ihmarrat aina, macho yake hupiga wekundu, wa ala sautuhu, na sauti yake huwa juu, washtadda ghadabuhu, na ghadabu zake au mori hupanda, mori wake hupanda, kaannahu mundhiru jaishin, kana kwamba ni kamanda wa jeshi, mundhiru jaish, jemadari wa jeshi anayewatahadharisha. Yaqul, anayesema kuwaambia wanajeshi, sabahakum wa masakum, watakuvamieni asubuhi na mapema, watakuvamieni jioni, sabahakum wa masakum, akiwatahadharisha kama vile mtu wa jeshi, amiri jeshi anapowaambia wanajeshi wake, ndivyo alivyokuwa anapotoa khutba alayhi salatu wassalam. Sauti yake huwa juu, mori wake hupanda, macho yake huvilia wekundu alayhi salatu wassalam. Na hekima yake kama wanavyosema baadhi ya ahlul ilm Kwamba kwanza yeye aathirike na yale anayoyasema, yeye kwanza aathirike na yale anayoyasema, pili waathirike watu kwa yale atakayokuwa anayasema katika khutba. Ndio maana khutba haitakiwi ziwe ni lele mama, mtu atoa khutba kama vile unaongea na mwenzako, la, sauti pande, mori upande, na macho ya vilii damu, kwa maana yawe mekundu. Hii huleta taathira kwa astamiin, wasikilizaji, tofauti na khutba za makhurafi na watu wengine. Kisha akasema alayhi salatu wassalam, man taraka malan, yeyote atakayeacha mali, kafa kaacha mali, fali warathatihi, mali hiyo itawahusu warithi wake, sisi hatutochukua chochote. Waman taraka dayaan, na yeyote atakayeacha watoto au daina au akaacha deni, fa alayya, liko juu yangu hilo, wa ilayya, na lielekezwe kwangu hilo, wa ana aula bilmu'minina, na mimi ni aula zaidi kwa Waislamu. Na kwenye riwaya bikulli mu'minin min nafsihi, mimi ni aula zaidi kwa kila Muislamu kuliko, mimi ni aula zaidi kwa kila Muislamu kuliko nafsi yake yeye mwenyewe. Kwa maana nitawasimamia hawa. Annabiyu aula bilmu'minin. أخرجه مسلم والنسائي والبيهقي في السنن وفي الأسماء والصفات، وأحمد والسياق له، وأبو نعيم في الحلية، والزيادة الأولى له وللنسائي والبيهقي وإسنادها صحيح على شرط مسلم، والزيادة الثانية له وللبيهقي، والثالثة والرابعة لأحمد، والرواية الثانية لمسلم. Naelewa tukisema haya au pia tutafsirie hii takhriji ya hadithi. Amepokea Muslim na Imam Nasai na Baihaqi katika Sunan, wa fil asma'i was sifat ya Baihaqi, wa Ahmad pia Ahmad amepokea, wasiyaqu lah, na mlolongo wa hii hadithi ni wake, wa Abu Nuaim fi al-Hilya pia amepokea Abu Nuaim katika al-Hilya, wa ziyadatu al-ula lah, na ziada ya kwanza ni yake Abu Nuaim. Ziada ni ile ambayo kwamba anawekea mabano, kwa hiyo ukiona ya kwanza fahamu hiyo ni Abu Nuaim. وللنسائي والبيهقي وإسنادها صحيح على شرط مسلم، وزيادة ثانية له، زيادة ya pili ni yake nani? Muslim. وللبيهقي pia Baihaqi ni yake. Wathalitha والرابعة, na ziada ya tatu na ya nne li Ahmad, ni ziada za Ahmad hizo. والرواية الثانية, أما رواية pili لمسلم، ni ya Imam Muslim ibn al-Hajjaj. وفي الباب, na katika mas'ala, bab inakusudiwa pia mas'ala. Wa fil bab ay wa fi hadhihi al-mas'ala an Abi Hurairah, kutoka kwa Abi Huraira, an inda ash-shaykhayn, mbele ya mashekhe wawili al-Bukhari wa Muslim, wa ghairihima, na wasiokuwa wao. Yani anayo hadithi Bukhari na Muslim na wasiokuwa hao ya Abu Huraira, ikizungumzia haya haya tuliyozungumza hapo, inafanana. Asadis, hadithi ya sita, an Aisha, imepokelewa kutoka kwa Aisha radhiyallahu anha qalat, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man hamala min ummati daina, yeyote atakayebeba kutoka kwa umma wangu deni, kakopa deni, yeyote atakayebeba kutoka kwa umma wangu deni, kwa maana kakopa, thumma jahada fi qada'ihi, kisha akashindwa kulilipa, famata, akafa, walam yaqdih, ilhali hakulilipa, fa ana waliyuhu, basi mimi ndiye wali wake mtu huyo na deni hilo. Akhrajahu Ahmad wa isnaduhu sahihun ala shart ash-shaykhayn. وقال المنذري رواه أحمد بإسناد جيد، وأبو يعلى والطبراني في الأوسط، ونحوه في المجمع. Na mfano wake ipo katika al-Majma', Majma'u az-Zawaid, illa annahu qala, isipokuwa katika Majma' amesema wa rijalu Ahmad rijalu sahih, wapokezi wa Ahmad ni wapokezi wa sahih.
Hadithi hizi zote ambazo tumezisoma kuanzia hadithi ya 4, hadithi ya Jabir ibn Abdullah, na ya 5 na ya 6. Hadithi hizi zinahimiza kunako suala la watu kuwahi kuwalipia wafu wao madeni yao baada ya kufa kwao mubashara, baada ya kufa kwao mubashara, yalipwe madeni kabla ya kugawiwa mirathi kutoka katika mali za mayit, hata kama madeni hayo yataondoa mali yake yote, warisi wasibaki na kitu na wasibaki na kitu, lakini madeni yake yote yalipwe, na hili hutolewa katika mali yake. Wa ila lau kama atasimamia hilo baadhi ya waliokuwepo, jamani, deni lolote la marehemu mjomba nalibeba mimi, jamani, deni lolote la marehemu shangazi lipo kwangu. Kama atalisimamia yeyote katika alhadirin, wanasema ulama hasana, hilo ni jambo jema na ni jambo zuri, ili waifanye ngozi yake yule marehemu huko alipo iwe baridi, na ili aachiliwe huru kutokamana na pepo yake. Atazuiliwa kuionja pepo mayit akiwa ana deni halijalipwa, deni lake halijalipwa. Kwa hiyo kuyafanya haya ni kumbaridishia ngozi yake, lakini kadhalika kumtoa katika umahabusu wa yeye kuzuiliwa kutokamana na neema za pepo, kwa sababu yule ambaye amekufa na ana deni, maasurun bidainihi anil janna, atazuiliwa kwa sababu ya deni lake kutokamana na pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ni wajibu kwetu sisi tufanye haraka kuyaendea madeni yetu kwanza kabla ya kufa kwetu, kwa sababu ya hii hatari ambayo kwamba ipo. Huwezi jua kwamba ukifa, je, watasimamia madeni yako au la? Watasimamia wakiwa wanayajua, hawayajui, ilikuwa ni siri yako wewe mwenyewe. Uko katika mazingira magumu na mazingira ya hatari, na waweza wakawa wanayajua lakini hawakutilia umuhimu jambo hilo, hata kama mali ya marehemu ilikuwepo. Wako watu wanaoyafanya haya. Kwa hiyo ni wajibu kwetu sisi tuliokuwa hai, kabla ya kufa kwetu tulipe madeni ya watu na tuandike wasia kwa wale wanaotudai na wale tunaowadai. Na wengi katika wale wanaorithi kuwarithi wazazi wao, jamaa zao, mara nyingi la yuraqibuna Allah, hawamchungi Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu maiti wao, wala hawajali wala hawayatazami madeni yake kuyalipa, na huenda wakafanya mumatala, wakarefusha muda, hawana sababu yoyote, na huenda wakala haki za watu, haki za marehemu baada ya kufa kwake zikaliwa na madeni yasilipwe. Na bila shaka hayo humdhuru mayit, hayo humdhuru mayit, kama alivyotoa habari Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam.